Sababu yako familia nzima. Unajua sisi Wakristo huwa tunaangalia tu, kama hawajaokoka shauri yao. Hapana, kila mnayemuona ni wa Yesu. Hata kama analewa ni wa Yesu. Hata kama ni mganga wa kienyeji ni wa Yesu huyo. Roho chafu zilizoingia humo hazitaki kukaa milele, na wala shetani hataki kukatiza maisha yake, kwa sababu anastahili kuokoka. Hata kama sio leo, lakini kesho lazima okoke. Kwa hiyo Mungu akikupa neema ya kuokoka kwenye familia yenu, wewe ni sababu ya kuwafanya wengine watembelee upepo wako. Kwa hiyo kuna muda ninaombea mmoja mmoja, huyu na watoto wake wote kwa majina, na nikibahatika akiokoka napiga tiki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaanza kuomba kwa ajili ya mama yangu wakati alikuwa bado hajaokoka. Nashukuru Mungu, baada ya miaka kadhaa akaokoka, nikaweka tiki. Lakini nikaongeza kitu kingine, nikasema Mungu, huyu mwanamama bado sijamtendea mema makubwa, kwa hiyo lazima aishi mpaka pale ambapo Bwana utanibariki kwa kiwango kikubwa, nami nitamfurahisha huyu mama, nitafanya mambo makubwa juu yake. Kwa hiyo hatakiwi kufa mpaka ameziona baraka ambazo Mungu amenipa. Kwa shetani afanye anachojua, atazunguka atafanya hivi. Hakuna mtu kufa, kwa sababu kuna jitu limesimama likasema mbele za Bwana ya kwamba huyu hafi. Elia alifunga mvua. Sawa? Labda kama huiamini mamlaka aliyokupa Yesu, lakini kama unajua ya kwamba Mungu amenipa mamlaka, kama unaamini ya kwamba afande akisema wote lala chini, hakuna lala simlala. Akisema kishula, wote kishula. Kuna mahali fulani tulikuwa kwenye kazi ya kiserikali, akaja, alikuwa na mdada mmoja wa kawaida, alikuwa ni mkurugenzi. Kwa hiyo tulienda kupata mafundisho kutoka kwake. Sasa tukaambiwa anapoingia lazima wote tusimame, halafu akikaa na sisi ndo tukae. Kwa hiyo alipokanyaga tu mlango pale, watu wote na madevu yetu na vitambi vya watu, mabonge ya watu, wote wakasimama, wala hakuna mtu aliyekuwa anawaambia simama wala kuwasimamia. Tukasimama, kakapita kadada kadogo kanatembea tu kama twiga, alafu kasipokuwa na akili nzuri, kalipofika kule mbele akakukaa haraka, kakasimama kwanza, kanaangalia angalia, tumesimama tu wanaume na suruali zetu, kana tuangalia angalia, yaani basi tu kutusumbua ili julikane ya kwamba yeye ni mtu fulani. Alafu baada ya hapo kakakaa, na mimi nikasema haki ya Mungu.